Mungu wetu na Baba yetu mwema, tunakuita tena kwa wakati mwingine kwa siku ya leo. Tunapokwenda kujifunza juu ya uwakili, basi Mungu wetu, fungua akili zetu na ruhusu tujifunze. Kwani hivi ndivyo tunavyoomba kupitia jina la Yesu Kristo, amina. Jana tulijifunza kitu gani? Tuliishia kwenye nini? Tulijifunza juu ya uwakili. Tulijifunza nini jana? Pointi ya mwisho unayokumbuka. Wote hatukuwepo jana. Jamani, niliwaambia mimi ni mwalimu, kwa hiyo inabidi tuendane hivyo hivyo.
Pointi ya mwisho tuliishia kwa wakili wa muda ni
Okay. Pointi ya mwisho ni kwamba wakili wa muda ni mtu wa namna gani. Kwa ujumla jana tulimalizia sifa za wakili, alafu tukaingia kujifunza juu ya uwakili wa nini? Juu ya uwakili wa muda. Tukasoma fungu letu, msingi wa kibibilia wa uwakili wa muda wa Efeso 5 mstari wa 15 na 16, ambapo anasema basi angalieni, halo, basi angalieni sana jinsi mnavyofanyeje, mnavyoenenda, si kama nini? Basi tufungue Biblia zetu. Fungue Biblia zetu wa Efeso 5 mstari wa 15 na 16, alafu tutasoma pamoja. Kama umefika hapo sema amina. Kama bado sema subiria kidogo. Kama hauna Biblia sema soma. Haya, kama tumefika hapo, anasema basi angalieni sana jinsi mnavyofanyeje, si kama bali kama mkifanyeje? Kwa maana zamani hizi ni za nini? Ni za uovu. Mkiukomboa wakati, mkiukomboa muda. Tumepewa muda tuusimamie. Sisi ni mawakili. Na hivyo kama tumepewa muda tuusimamie, inabidi tuukomboe. Twende kama watu wenye nini? Wenye hekima. Sasa wangapi hawana hichi kitabu? Wote. Mnafanya nini mpaka saizi hamna hichi kitabu? Yaani mnaishiishije? Eti mnaishiishije kama hamna hichi kitabu? Mambo yote ambayo tunayasoma hapa yapo hapa, mashauri juu ya nini? Juu ya uwakili. Kwa hiyo tunaweza tusifundishe kila kitu. Kwanza hata hivyo leo ni Jumatano, kambi limeshaisha. Hatutafundisha kila kitu, ila kuanzia tulipoanza mpaka huko tunapoendelea vyote vipo humu. Kwa hiyo kama unataka kufuatilia vizuri na kujifunza ni namna gani utakuwa wakili mzuri, pata hichi kitabu. Tuko pamoja wapendwa? Nunua hichi kitabu. Sasa uwakili wa muda, kumbuka tupo kwenye uwakili wa muda. Uwakili wa muda unahusisha vitu vifuatavyo. Jambo la kwanza, kumpa Mungu nafasi ya kwanza. Mungu kwanza. Kumpa Mungu nafasi ya ngapi? Ya kwanza. Kwa hivyo basi inabidi tunaposema kwamba tunampa Mungu nafasi ya kwanza, utenge muda kwa ajili ya maombi, kwa ajili ya kujifunza neno, kusoma Biblia, kufanya ibada, kutafakari neno la Mungu, lakini pia kukua kiroho. Hivyo ndivyo tunavyosema tunampa Mungu nafasi ya kwanza. Lakini pia kutimiza majukumu yetu. Wakili wa muda unahusisha kutimiza majukumu kwa kutumia muda kwa uaminifu. Inabidi tufanye kazi, tutunze familia zetu, Tufanye huduma. Lakini pia kupanga muda kwa hekima. Mtu ambaye anasimamia muda vizuri anatambua mambo muhimu na kuyapa muda unaostahili hayo mambo. Kuna mambo mengine ni ya muhimu, lakini kuna mambo mengine si ya muhimu, lakini tumejikuta tukiyapa muda mwingi. Nakumbuka mwalimu wangu mmoja alishawahi kuniambiaga kwamba don't major in minor and don't minor in major. Yaani usitoe muda wa kutosha kwa vitu ambavyo si vya muhimu, sio vya lazima, sio vikubwa. Lakini pia usitoe muda kidogo kwa vitu ambavyo ni vya muhimu. Vitu vya muhimu vinahitaji muda wa kutosha ili ufanikiwe. Lakini pia epuka kwa gharama zozote zile kupoteza muda. Kutenga muda pia kwa ajili ya watu. Unatumia muda vizuri. Ukitenga muda kwa ajili ya familia, kwa ajili ya marafiki, kwa ajili ya waumini wenzako, watu ambao wanahitaji ushauri, wanaohitaji faraja, watu ambao wanahitaji msaada. Tenga muda kwa ajili ya haya makundi ya watu. Lakini pia kutumia fursa kwa ajili ya huduma. Kuna baadhi ya fursa tunaweza tukazipata mara moja tu. Fursa za kuwasaidia pia wengine, kuna muda zinakuja mara moja tu. Kwa hiyo tunapaswa kutathmini muda wetu na tunapaswa kuutumia muda wetu kwa ajili ya kuwabariki na kuwahudumia wengine. Kwa hiyo kanuni rahisi kabisa tunapozungumzia masuala ya muda ni kwamba muda wako uutumie kwa ajili ya manufaa. Isipite hata lisali moja, hata dakika moja ambayo utaijutia. Jinsi ya kuwa msimamizi mwema wa muda. Jinsi ya kuwa msimamizi mwema wa muda. Jambo la kwanza tumeshasema, mtangulize nani? Mtangulize Mungu. Tusomee Mathayo 6 mstari wa 33 kama msomaji yupo. Mathayo 6 mstari wa 33. Huko Itiga hamna wasomaji eh? Basi tutasoma kwa muda wetu. Lakini hapo anazungumzia bali utafuteni kwanza ufalme wa nani? Halo? Tuko pamoja? Hebu mgeukie jirani yako afu muangalie machoni, afu muangalie kama yuko makini. Muangalie machoni. Mgeukie jirani yako afu muangalie kwenye macho. Mbona hamuangaliani? Muangalie machoni. Msiniangalie mimi, muangalie jirani yako, muangalie machoni. Afu uangalie yuko makini? Yuko makini? Yuko makini? Basi mwambie endelea kuwa makini. Mungu anapowekwa wa kwanza kwenye masuala ya muda, vipaumbele vingine vinaweza kuwekwa katika mpangilio unaofaa. Yaani tunaposema kwamba kumtanguliza Mungu wa kwanza, uhalisia na ukweli wa maisha ni kwamba kama Wakristo tutakapotambua kwamba Mungu yupo na tutatenga muda kwa ajili ya Mungu kwanza, vitu vingine vitakaa katika mpangilio wake. Hilo ni jambo la kwanza. Namna gani unavyoweza kutumia muda wako vizuri? Mtangulize Mungu. Jambo la pili, jua vipaumbele vyako. Jua vipaumbele vyako. Kila mmoja ana kipaumbele chake kwenye haya maisha. Na hivyo si kila jambo lina umuhimu sawa. Sio kila jambo lina umuhimu sawa. Usikurupushwe na maisha. Kwa hiyo kwenye kujua vipaumbele vyako, jambo la kwanza, jua mambo ya muhimu. Kuna mambo ya muhimu, kuna mambo ya dharura, lakini kuna mambo yasiyo ya muhimu, lakini pia kuna mambo ambayo yanapoteza muda. Sasa wakina mama, kuna sio wakina mama tu, hata wanaume kuna muda wanaingia kwenye huu mtego.
Anakaa zake ndani au ametoka shambani, ameoga, amekula, amelala, akaamka, anasema ngoja niende kwa mzee dirisha mbili nikapige story ili nipoteze poteze muda. Au ngoja niende kwa mzee mlango mmoja nikapoteze muda. Muda ni wa thamani sana kuamua kabisa kwa makusudi kwenda kuupoteza. Yaani umekaa kabisa ukapanga kabisa mpango wa kwenda kupoteza muda. Jua vipaumbele vyako. Mambo ambayo ni ya muhimu, mambo ambayo ni ya dharura. Kuna watu ambao wao maisha yao yote ni ya dharura. Yaani kila kitu ni cha dharura. Ikifika Jumatano ya maombi, nilikuwa na nani? Ni dharura. Sabato inafahamika kabisa kwamba ni Jumamosi, lakini bado inakuwa ni dharura. Ijumaa kufungua Sabato inafahamika kabisa, lakini ni dharura. Kwa sababu gani? Hajajua vipaumbele vyake. Kwa hiyo jua vipaumbele vyako. Na hivyo basi kwenye kujua vipaumbele, jiulize hili swali kwamba ni jambo gani muhimu zaidi ninapaswa kulitimiza kila siku. Yaani unapoamka asubuhi ili jioni inapofika usijutie. Jiulize hili swali kwamba ni jambo gani la muhimu siku ya leo ninapaswa kulitimiza. Alafu ikiwezekana anza nalo, ili mwisho wa siku usije kujutia kwamba mbona kama siku imeisha haraka. Tunasemaga hivyo, leo imeisha haraka. Jambo lingine, panga siku yako vizuri. Msimamizi mzuri wa muda haachi tu siku ipite bila mpangilio. Kwa hiyo ikiwezekana andika mambo unayohitaji kufanya na tenga muda kwa ajili ya shughuli muhimu. Ninajua wabongo wa Tanzania hatunaga tabia ya kuandika. Unaweza hata ukawa unaenda sokoni, vitu vyote ukiulizwa unaenda kununua nini, najua kichwani. Inapaswa kufanyika sasa. Unapaswa kufanya sasa hivi. Hauna chochote ambacho unapaswa unakifanya huo muda, unaahirisha. Ni kuchelewesha tu lile jambo na kulilundika baadaye jambo lingine litakapokuja. Kwa hiyo ni unakusanya mlundikano wa vitu ambavyo ungepaswa tu kuvifanya saa hizi. Ukiona umechoka huwezi ukifanya kitu fulani, tafuta motisha ya kukusaidia ili ufanye hilo jambo. Na tulijifunza hapa, lolote mkono wako upaswalo kulifanya ulifanye nini? Ulitende kwa nini? Kwa nguvu zako zote, kwa kuwa hakuna nini? Hakuna maarifa wala huko wapi kuzimu unako kwenda. Kwa hiyo muda utakapopita hujui kwamba masaa matatu yatakayokuja utakuwaje. Kwa hiyo muda uliokuwa nao sasa hivi, fanya jambo linalopaswa kukufanya kwa muda huo. Kwa hiyo basi, baada ya kulisema kwamba nitafanya kesho, nitafanya baadaye, jenga tabia ya kutokuwa na hiyo mitazamo. Nitafanya baadaye, nitafanya kesho. Hapana, sio mtazamo mzuri. Amka, sema ninafanya, nafanya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia jambo lingine, jifunze kusema hapana. Jifunze kufanyeje? Hapana nayo, ukijifunza kusema hapana, unajifunza kuwa mtunzaji mzuri wa muda. Ulishai kulifahamu hilo? Huwezi kufanya kila kitu. Hautaweza kufanya kila kitu. Huwezi kuwa kila sehemu. Tuna sherehe, tumpitie mama kula mbili. Tukimpitia tu yule tunaenda naye kwenye sherehe. Na wewe kweli wanakuja, mama kula mbili, twende tuna sherehe. Ngoja nijiandae dakika mbili twende. Wakati haikuwa kwenye mpangilio. Jifunze kusema nini? Hapana. Haikuwa kwenye mpangilio wangu leo, sijaalikwa, sitaenda. Joto moja, tumekuja tupige story. Njoo, njoo tucheze bao. Hapana, haikuwa kwenye nini? Kwenye mpangilio wangu. Ili Kufanya mambo yote ambayo umekusudia kuyafanya, na ili muda wako usimwagike, kuna muda inabidi ukatae kufanya vitu fulani ili siku ishe ukiwa umekuwa wakili mzuri wa muda. Kwa hiyo wakati mwingine wakili mzuri wa muda unahitaji kusema hapana kwa jambo zuri ili uweze kusema ndiyo kwa jambo bora na muhimu zaidi. Kwa hiyo bado nitawaambia tu, ninaendelea kuwaambia kwamba kufanya tathmini ya kuwa wakili mzuri wa muda inahitajika kila muda, kila wakati. Usikubali kubali tu. Lakini pia tumia muda wako kwa ajili ya kuwahudumia wengine. Hilo nimelisema. Tafuta muda kwa ajili ya kuwahudumia wengine, kuwasikiliza watu, kutia mtu fulani moyo, kumtembelea mgonjwa au mtu aliyekuwa mpweke, kusaidia familia fulani, lakini pia hata kutumika ndani ya kanisa. Tenga muda wa kupumzika. Pumzika. Kuna kazi, kuna ibada, kuna huduma, kuna mapumziko. Hiyo vitu vinaendana. Ufanye kazi, ujumlishe na ibada, ujumlishe na kufanya huduma, lakini kule mwisho ujumlishe na nini? Na mapumziko. Kupumzika sio uvivu. Na hata Yesu alitenga muda wa kutosha kwenye makundi ya watu ili kupumzika na kuomba. Kwa hiyo uwakili mzuri wa muda unahusisha kufanya nini? Kupumzika. Tena upumzike kwa makusudi kabisa. Yaani panga kabisa kwa makusudi kwamba sasa ninaenda kufanya nini? Kupumzika. Na mtu mmoja alisema mapumziko mazuri ni yale ambayo umeyapanga kabisa kwa makusudi. Usipumzike kwa bahati mbaya. Usifanye kazi mpaka umechoka ndio unaenda kupumzika. Tenga muda kabisa, sema ikifika muda fulani saa 12 ninaenda kufanya nini? Ninaenda kupumzika. Mungu awabariki sana na atusaidie tuwe mawakili wazuri wa muda. Tusimame tuombe. Tuombe. Mtakatifu, mtakatifu Mungu wetu na Baba yetu mwema, tunasema asante tena kwa siku ya leo. Tunatamani tujifunze kutoka kwako. Kuna muda tumekuwa wazembe, kuna muda tumeahirisha mambo, kuna muda tumechukulia mambo kawaida kawaida, na hivyo mwisho wa siku tukajikuta tunajutia kwa kutumia muda vibaya. Mchana huu wa leo tusamehe na tufundishe tuanze upya. Tuwe mawakili wazuri wa muda na hatimaye tusijutie muda ambao umetupatia. Hivi ndivyo tunavyoomba tukiamini utatenda kupitia jina la Yesu Kristo. Amina.
Bwana ni mwema na wakati wote. Tunasemaje kwa kipindi cha uwakili? Na imani tumebarikiwa na tumekumbushwa kuwa mawakili wazuri wa muda. Hivyo ukihitaji kuwa wakili mzuri, hakikisha muda wako upo katika mpangilio mzuri. Na kwa muda huu tunaelekea katika kipindi cha unabii. Kabla ya kipindi, dada na Msifu, karibu kwa wimbo.